Be the greatest. Legacy, legacy. Leave a legacy. Be the greatest. Leave a legacy. Be the greatest. Leave a legacy. Got to be the greatest. I wanna leave a legacy.
Hey, ni siku nyingine tena mimi na nyinyi tunakutana kwenye kipindi cha The Legend TV Show. Lengo la kipindi hiki ni kukukutanisha na wakongwe wa kila sekta, na kipindi hiki kinaonekana kupitia YouTube channel ya Bongo Records. Mimi naitwa Anselm Tryphon Ngaiza maarufu kama Sogi Dogianta the Entertainer, na niko chini ya udhamini wa Mat Super Brand Limited kupitia kinywaji hiki hapa cha Tanzanite Premium Vodka, kinywaji ambacho kimethibitishwa na TBS kunywewa na kila mtu, lakini sharti ni moja tu, uwe na miaka 18 au zaidi. Kuna ule msemo unaosema za mwizi 40. Huu ni msemo ambao mimi huwa unanipa shida sana nikiusikia, na huwa unaniongeza uoga kidogo mimi kuwa mwizi, lakini najaribu kuimagine yule kijana ambaye anaamua kuwa mwizi alafu mwisho wa siku labda anafariki kwa kupigwa au anaozea jela, familia yake wewe inajisikiaje? Mimi binafsi nimepiga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi, lengo likiwa kukutana na kijana huyu ambaye niko naye. Huyu yeye amewahi kufanya hizo vurugu, lakini anashukuru Mungu hivi sasa kaacha. Yeye anaitwa Sharif Mohamed Batesi na nimefika hapa Moshi kwa ajili ya kutia naye story nyingi, experience yake, nini kilimpeleka huko, nini aliwahi kufanya. Tutaenjoy sana leo kwa hizi story, msiondoke.
Welcome to
Sawa, karibu sana ndugu yangu Batesi Sharif, mambo yanaendaje?
Kwema kaka.
Mungu anasaidia, si ndio?
Mungu anasaidia kabisa.
Au watuamini kwenye Mungu,
Tunamwamini Allah.
au sio eh?
Mungu tunamwamini.
Safi sana. Labda nitoe ushamba, maana kuna mwizi, kuna kibaka, kuna jambazi. Wewe enzi hizo ukiwa kwenye hizo shughuli ulikuwa kwenye kitu gani kati ya hivi vitu vitatu?
Yaani cha kwanza nilipata hilo tukio, lakini mimi kusema ule ukweli nilikuwa sijalifanya. Yaani nilikuwa sijalifanya kwa ajili gani? Kuna mtu ambaye yuko hapa mjini ambaye anafanana na mimi, anaishi Imo. Na yeye ni Mwarabu kama mimi lakini mrefu. Yaani tukio hili yeye alilifanya. Alilifanya vipi? Yaani yeye akikuta gari ya watu, gari ya mtu imepaki mahali, anakuwa na mastaki. Anasikiliza jamaa. Anakuwa na mastaki, anafungua. Kwa hiyo alipofika kwenye gari kama vile imepaki vile, gari ina tinted. Anasogeza macho yake, anachungulia.
Hakuna watu.
Hakuna mtu sasa hiyo. Anajizama, mastaki anatoa hapa kiunoni hapa. Akishatoa hapa kiunoni, sio ufunguo kama wa gari wa kawaida. Ufunguo huo unakuwa umekaa hivi hivi hivi. Akiingiza ule ufunguo, loku zile za gari zinapanda zote. Zikipanda zote, gari inafunguka. Akiingia ndani, anaanza pale kwenye sehemu ya mziki. Anachukua kile cha kupiga mziki, anachukua flash, ana search kila mahali, anachukua briefcase kama iko ndani ya gari anachukua, afu analoku milango kama ilivyo. Ukija unafungua mlango, unakuta milango imefungwa vile vile. Yeye anakuwa ameshafanya tukio. Kwa hiyo anaondoka taratibu. Kwa hiyo mimi nikija nabananishwa mimi. Yaani akitafuta Mwarabu ambaye yuko hapa mjini Moshi, Moshi Kilimanjaro, natafuta mimi kwa ajili gani? Yaani yeye na mimi tunafanana. Tunafanana vipi? Maaskari ndo wanajua, wanamjua yule. Yeye ni mrefu afu ni mnene. Sasa zote anavaa kofia kama hivi. Kwa hiyo akitafutwa kwa wale ambao wanamjua, lakini wale ambao hawamjui wanakuja wananikamata mimi. Wakinikamata mimi tayari nakuwa nimeshaingia lock up. Yaani lock up polisi. Nikiingia polisi, akija yule mwenye kesi, akija kuniangalia, tayari nakuwa nimeshafikishwa nini mahakamani. Mahakamani pale wanatoa tarehe.
Wakitoa tarehe kwenda gerezani, magereza ni siku 7. Yaani siku 7 kwenda magereza. Yaani nenda mahabusu, sifungwi, sifungwi a. Nenda mahabusu siku 7. Kwa nikiwa siku 7 kule magereza, siku nikija mahakamani, mheshimiwa hakimu anajua mimi ndo mwenye kesi. Yaani anajua mimi ndo mtuhumiwa. Lakini huku polisi huku na mahakamani hapahusiani. Hiyo kesi inanikabili mimi. Kwa hiyo nikienda magereza, yani yule muhusika anakuja ananiacha mimi. Ananiacha mimi kwa ajili gani? Pana kamera. Kwa anajulikana yule mwenye yule alopigwa picha pale mahali gari ilikuwa imepaki, na mimi picha inakuwa tofauti.
Kwa hiyo unakuta watu wamekuchanganya wewe na yule jamaa, na hiyo ndio ikawa sababu ya wewe kuingia kwenye hizi shughuli.
Asante. Asante. Yuko hapa mjini.
Sasa tunaenda, yuko bado hapa mjini. Mungu naye anamsaidia.
Yuko. Yuko. Yuko.
Kwa hiyo huyu jamaa ndiye ikawa sababu ya wewe sasa kuingia kwenye wizi. Kwamba bwana nasingizio bora niwe mwizi.
Ndio.
Ndio maana hiyo.
Ndio. Ndio kaka.
Sasa wazazi, ndugu, jamaa, marafiki walijisikiaje kuona sasa wewe umeanza kuwa mwizi?
Kwanza, cha kwanza walianza kuchunguza. Dakika za mwisho alikata tamaa na mimi. Alikata tamaa na mimi kwa ajili gani? Nilipata kesi nyingi sana. Mpaka akawa ananisaidia hivyo. Yaani kesi nyingi alikuwa ananisaidia mpaka dakika ya mwisho akanawa mikono. Akanawa mikono kwa ajili gani? Akawa anaona kama mimi labda ndo nafanya matukio. Kwa hiyo akawa ananisaidia bibi ambaye huyo bibi yangu mimi hapa, bibi yangu mimi. Bibi yangu mimi ambaye ndo amemzaa huyo mamangu mimi. Ndo akawa ananisaidia.
Sawa. Kuna ile utaratibu wanasema kila mtu akienda kazini huwa anasali. Nakuta hata mimi kabla ya kuja hapa kukuhoji wewe nimeshasema Mungu nisaidie, kwa sababu nikawa nasema Bwana Sharifu anaweza karudia kwenye kazi yake ya wizi, nampiga interview afu tukamaliza nikakuta simu yangu kachukua.
Ndio.
Watu huwa wanasali kabla ya kwenda kazini. Je, Sharifu yeye kabla ya kwenda kuiba alikuwa anasali kwa Mungu?
Nilikuwa lazima nisali. Mimi Muislamu, Muislamu kabisa, nilikuwa nasali.
Kwamba Mungu akusaidie ukaibe. Kwamba Mungu nisaidie.
Matukio yangu nilikuwa nayafanya, lakini mimi nikienda kufanya matukio yangu lazima cha kwanza pale ndani nawasha udi. Udi nawasha.
Kwenye nyumba ya mtu umeshaingia na bado unawasha udi.
Sio nyumba ya mtu, nyumbani kwangu napokaa.
Kwa hiyo nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu nakuwa na kibakuli, yale majivu yake yanaangukia kule kwenye udi. Nasali udi ukiwa unawaka, nasali namuomba Mungu nijalie napokwenda. Lakini matukio yangu mengi mengi mimi nilikuwa nayafanya, nilikuwa nakuwa mwenyewe.
Sawa.
Ndio Mungu alikuwa anajalia.
Sawa.
Sipendi kuwa na mtu. Anakuwa mwenyewe.
Sawa. Sasa unasali kumwomba Mungu akuwezeshe ukaibie mtu mwingine.
Ndio.
Lakini hapo hapo unavunja amri ya Mungu mojawapo ambayo alisema tusiibe.
Ndio.
Kweli Bwana Sharifu?
Inabidi iwe hivyo kwa ajili gani? Sababu yani unakuta kusema ule ukweli, Mungu kama Mungu habagui, uwe ni mwizi, uwe ni mwema, uwe labda ni mcha Mungu, Mungu habagui. Yaani Mungu kama Mungu, ukimwomba Mungu anakupa jinsi yeye anavyotaka yeye. Kwa mimi uwaga nilikuwa nikienda, nikitoka tu nyumbani naacha watoto wangu wanne pale nyumbani. Sasa hivi na familia, na watoto wa kike wawili, wa kike wawili, wa kiume wawili, naacha nyumbani. Nyumbani kabisa. Namwacha na mke wangu. Mke wangu kwa hapo nje anakaanga ndizi, anakaanga miogo, anauza nyanya, anauza mchicha.
Unaenda zako
Mimi naondoka. Nikiondoka tu, yaani kitendo tu cha kuondoka tu, sichukui hata masaa matatu nisharudi.
ukiwa uko vizuri.
Niko vizuri na 300,000, 400,000, 500,000.
Sasa katika historia yako wakati unafanya wizi huu, ulishawahi kumwibia ndugu yako?
Hapana.
Kwa nini ulikuwa uibia hata ndugu?
Ndugu? Hapana. Ndugu nilikuwa siwaibii kwa ajili gani? Mimi nilikuwa na deal sana na wageni wazungu.
Oh. Hawa watalii watalii.
Ndio.
Na unakumbuka kwa historia umewahi kupelekwa polisi mara ngapi, labda mahakamani mara ngapi, au hata kama umewahi kupelekwa kwenda jela?
Polisi ina idadi kama mara 8 hivi. Mara 8 polisi.
Lakini magereza kama mara 19.
Magereza kwa hiyo ilifika muda magereza paka kama ni nyumbani kwako.
Nyumbani
Ilikuwa ni gereza moja hilo hilo unaopelekwa au unabadilishwa badilishiwa?
Hapa hapa magereza. Hapa hapa Moshi. Moshi Kilimanjaro hapa hapa.
Na wana ulikuwa ukikutana nao kwa mimi nakumbuka nimewahi kupata kesi moja, nikaenda Central ya Dar. Kesi ilikuwa ni ndogo tu, lakini nilivyoingizwa pale nilikutana na mtu ana kesi ya kuua, mtu ana kesi sijui ya kuiba gari, mtu ana kesi, afu mimi kesi yangu ndogo tu ya kutukanana na mtu. Nikawa naona hata aibu kuwasimulia watu kesi yangu ni nini. Wale walivyokuwa ukifika kule ndani, watu walikuwa wanakutana nao walikuwa na kesi zipi?
Wote ambao walikuwa kule gerezani prison wana kesi ambazo za changamoto ambazo nilizokutana nazo kule ndani. Kesi ambayo ni mauaji, uporaji, robali na uwizi.
Sawa. Kuna watu wanaamini sana kwenye uganga.
Ndio.
Na kuna wengine wanasema kabisa kuna wezi ambao yani mtu anaweza kaingia kwenye nyumba yako. Yaani akifika kwenye nyumba yako hata ulikuwa una usingizi unashangaa unaupata. Wewe umewahi kwenda kwa mganga ili mradi ukienda kuiba usishikwe?
Yaani mimi kusema ule kweli, kwa mganga nishai kwenda, lakini kuna dawa ambayo alinipa iko kwenye kichupa cha kuspray. Yaani uwaga mimi, uwizi wangu mimi, yaani nilikuwa nikifika kama ni mjini mahali palipochangamka, nikiangalia gari kama hivi, ni gari ya kifahari, alafu nimemwona mtu yuko mwenyewe, natoa ile perfume nikimspray, analala pale pale. Akilala pale pale, nachukua wallet, nachukua simu, naondoka. Nachukua na begi naondoka.
Wakati tunatia story kabla ya kipindi umeniambia una vyumba vya kupanga. Lakini natamani ni vya urithi.
Hivyo ni vya urithi.
Natamani kujua kazi hii ya wizi ilikupa mafanikio?
Mafanikio. Mafanikio, kusema ule kweli, mafanikio ilinipa, lakini baada tu ya kurekebisha nyumba yangu ambayo nilikuwa naishi, nikaweka ndani dirishani kwanza, nikaweka madirisha ya vioo, nikapiga sakafu. Kingine kilichofuatia ndani nikaweka tairizi. Lakini hizo hela nyingine ziliishia kwenye starehe.
Pale mwanzo nilisema za mwizi ni 40.
Ndio.
Katika hizi 40 najua wewe bwana umeshawahi kufika siku 39 ya 40 ikafika.
Ndio.
Unakumbuka kuiba sehemu yoyote alafu watu wakakushtukia wakakukimbiza wakakupiga? Umewahi kupigwa kwenye kuiba?
Nishai kupigwa lakini sijai kuzungushiwa tairi. Nilipigwa nikatoka damu, nikalegezwa, nikaangushwa chini. Lakini Mungu anachonijaliaga inakujaga defender ya maaskari. Defender. Ikija defender nachukuliwa napelekwa polisi. Iwe ni Arusha, iwe ni Dar. Lakini kuwekewa tairi, sijai kuwekewa tairi.
Kwa hiyo kwenye huu wizi ukuwa unaiba tu Moshi, umeiba hata Arusha, umeiba hata Dar, hadi Nairobi.
Hata Nairobi.
Una roho ngumu sana. Hadi Nairobi. Wale jamaa walivyokuwa.
Tena Nairobi niliingia mahali ambako ni Sonara. Nimeingia Sonara, nilikuwa na knife kiunoni.
Master Key.
Mastaki si ufunguo unaweka tu mfukoni. Iko kiunoni, beto. Kwa nilivyoingia pale Nairobi miaka nyuma, Sonara ina vitu kama hivi hivi, dhahabu. Alikuwa yuko mwanamke na kijana. Kwa nilivyoingia pale, cha kwanza hicho kitu ambacho ninacho kikiangalia huwezi amini, kichupa kidogo kizuri. Kwa nilivyo spray kama kujipulizia. Ukijipulizia tu hivi, ile harufu ikisambaa pale ndani inafanya wale raia pale pale wanaanguka. Wanaanguka wanalala chini. Kwa hiyo nilichofanya pale, nilichukua keshimane pale, nikachukua na ile mikufu yote ilikuwa pale kwenye makabati ya kioo, ya silver na ya gold. Niko mwenyewe Nairobi yo. Nikachukua ile mikufu yote. Niko na begi langu liko mgongoni. Nikachukua ile mikufu yote ya dhahabu na ya silver, Nikachukua na simu zao ziko kama tatu pale, nikazichukua nikapita hivi.
Hawakukushika.
Niliondoka kwa amani. Sababu wale nilivyoacha wamelala kabisa.
Okay.
Wakiwa ndani na mlango kama hivi ni wa kioo. Sio kama hivi, wa kioo.
Sawa. Na kutoka kwenye maisha hayo kidogo. Najua kwa umri wako utakuwa umesikiliza sana muziki wetu wa Bongo Flava na nini.
Sana.
Sasa ndio umeshapiga hela yako kwenye wizi huko. Umerudi nyumbani umepumzika. Ni msanii gani ambaye ulikuwa unamsikiliza sana?
Sana. Wa kwanza kabisa ni nani, ngoja. Kuna msanii nilimuona pale. Wa kwanza Mr. Blue, wa pili huyu ambaye anaitwa Wasageni. Wasageni ni mgeni huyu.
Jay Melody huyo.
Jay Melody. Nampenda maana.
J once again.
Ehe. Mwingine ni huyu nani huyu ambaye nimemuona pale.
Juma Nature ni
Juma Nature pia ninazo nyimbo zake. Ninazo kwenye flash.
nani? Feruzi.
Feruzi wewe nimesha kumtaja Feruzi.
Feruzi uko unamzimia sana.
Mbaya Mbaya.
Da, sawa sawa.
Na mwingine Professor J.
Oh, sawa sana.
Welcome to my
Hey, bado tunaendelea na ndugu yangu Sharif Mohamed hapa. Tuko Moshi, mimi naitwa Sogi. Kwa udhamini mkubwa sana wa Tanzanite Premium Vodka, kinywaji safi kutoka Mati Super Brand, tunaendesha kipindi hiki cha The Legend TV Show. Sasa tupo kwenye hiki kipengele ambacho kinaitwa ndio au hapana, na kipengele hiki ningependa ndugu yangu tujibizane kwa kifupi sana. Sharifu Mohamed ana mke na watoto wanne.
Ndio.
Umewahi kujutia kuwa mwizi?
Ndio.
Wazazi wako wote wawili wameshafariki.
Baba, mama wote.
Sababu ya wizi, familia ilikutenga.
Ndio, kwa ajili ya madawa kulevya.
Pesa ya wizi yote ulimalizia kwenye ulevi.
Ndio kaka. Ndio, nakubali.
Welcome to my
Kwa udhamini mkubwa wa Mati Super Brand, kinywaji changu ni Tanzanite Premium Vodka, ambacho mimi ukipata kinywaji kama hiki kila siku jioni baada ya kazi, basi nakutana na marafiki tunajadili mawili matatu, huku tukipata kinywaji safi sana. Imagine umeweka kwenye glasi yako, alafu umeweka na barafu kidogo na limao pale, alafu unapiga, lazima mambo yazidi kufunguka. Sasa Bwana Sharif, tuko kwenye kipengele ambacho ningependa ututajie mtu mmoja ambao ungependa kumpa maua na utuambie ni kwa nini. Karibu.
Kusema ule kweli. Hapa kusema ule kweli niko Moshi, Kilimanjaro. Mtu ambaye anapenda nimpe maua yangu, Cha kwanza, Kama nitakuwa nimekosea ni familia yangu mimi. Na mtoto wa kike kusema ule ukweli nampenda na anaheshimu na ana akili sana. Ana akili sana. Yaani hawagi mtu wa pili, anakuwaga mtu wa kwanza. Anaitwa Habiba Sharifu Batesi. Nilikuwa napenda nimpe maua yangu mimi. Aniangushagi naye wa kiume ambaye ndo mkubwa wake huyo wa kike. Lakini huwaga ni mkorofi.
Lakini Sharifu akashindikana.
Lakini ni mkorofi, anaitwa Mudi.
Mudi sana mrithi baba yake, ila Sharifa sasa yeye kaamua ngoja nisome nije kumkomboa dingi, si ndio?
Welcome to my
Tuko ukingoni mwa The Legend TV Show ambayo inaonekana kupitia YouTube channel ya Bongo Records kwa udhamini wa Tanzanite Premium Vodka. Mimi naitwa Sogi na tuko mwishoni hapa. Natamani uzungumze neno kwa vijana ambao wenyewe sasa ndio wamechipukia wanafanya wizi. Nini unapenda kuwashauri?
Sema ule ukweli, Kuambia vijana wenzangu, Nimeshapitia changamoto nyingi. Kuambia vijana wenzangu huko mimi nilipotoka, waachane na wizi, waachane na wizi, au sio? Cha kwanza hicho. Cha pili, waachane na hayo mambo Ya kuwakabakaba watu njiani. Wabadilike, wamrudie Mungu. Wamrudie Mungu, Mungu atawasaidia. Lakini huko mimi tayari nishatoka. Waache hayo mambo ambayo walikuwa wanayafanya. Ndio kaka. Hicho ndo cha kwangu tu.
Sawa. Ulikuwa ni wakati mzuri, japokuwa bado Sharifu ana stories nyingi ambazo hatujazisikia. Labda next time tapiga tena safari kuja kupiga naye story na kumuona anaendeleaje. Sharifu yeye ni baba wa watoto wanne na ana mke. Shughuli za zamani alikuwa anafanya wizi, alikuwa anafanya vitu ambavyo haviko sawa na akaona huko alikosea, kaisha toka anafanya maisha mengine. Ilikuwa ni poa pia kuwa naye hapa Moshi na kunitembeza mitaa miwili mitatu. Mimi naitwa Sogi kwa niaba ya crew nzima ya Bongo Records, lakini pia kinywaji chetu pendwa Tanzanite Premium Vodka. Hatuna la ziada. Endelea kusubscribe page yetu, YouTube channel ya Bongo Records. Mimi naitwa Sogi, mpaka wakati ujao. Asante.
Welcome to my
world.